Kubanyoko. Matombanenga.
Mzee mwenzangu, unajua kali ile mwanangu haya tena na wewe.
No, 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 no.
Sasa mzee mwenzangu, utanivunja kiuno.
Jamani, tatizo wewe umejiishia.
Mimi nimezeeka sana. Na wewe kama unavyojua na kweli nimezeeka, unajua? Kipindi kile kidogo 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 tukipiga hii staili inakuwa inamata vizuri, lakini sasa nimezeeka, viungo vyenyewe vimekatika viuno hivi. Na watoto vya 2000 vinaniua.
Unajua mimi wakati natoka Unguja, sawa, nakuja hapa Dar es Salaam hapa. Mwenyewe unaelewa, sijapanda meli, sijapanda boti na sijakuja na mama yako wala na baba yako. Sio, unalielewa hilo? Unalikumbuka vizuri.
Mimi nalijua, lakini wewe mimi umeniogopea sana. Kwa sababu gani? Mimi ninavyojua huwezi kuja huku Dar es Salaam bila kutumia usafiri kama boti.
Usichotaka kukielewa wewe mbishi. Tatizo lako wewe mbishi. Kwanza unatakiwa ujue chongo yoyote adui. Unalijua hilo?
Mimi najua, lakini sasa mzee mwenzangu, unajua wewe ni kijana mdogo, kwa sababu mimi nakumbuka mimi kipindi nilivyo mkubwa, baba yako wewe anakutafuta na kaka, mimi nipo duniani. Kwa nini unaogopa?
Hiyo sio shida wala hiyo sio tatizo. Mimi nalitambua vizuri. Nadhani na wewe mwenyewe unaelewa. Mpaka unasema hivyo wewe unaelewa. Kwa hata kama mimi niko hapa, wakati natoka Unguja nakuja hapa, nimepanda mtumbwi. Nimepanda mtumbwi, nimepakia viroba vya unga 50. Nimekuja navyo hapa.
Na mimi ndio maana tunashindana na wewe, kwa sababu wewe ni muongo. Mimi mbona nimevuka bahari maji ya shingo, lakini makalio hajaoa. Na sasa ni sina sema hivi, lakini wewe sivyo unavyolipa.
Sasa mimi nimebisha. Mimi nimebisha.
Sawa sawa
Na mimi nakwambia kila siku, chongo yoyote adui. Si unalijua hilo? Chongo yoyote adui.
sawa, mimi sikupingi, sawa.
Tia use.